Mawingu yalipotingwa na giza, upepo mkali ukavuma na matawi ya miti yakacheza. Njaa ikaninyima usingizi na kunifanya niendelee kuwaza. Usiku sio sote tunaolala, wengine twajilaza. Nikakikumbuka kile kisa cha tajiri aliyepewa huzuni, lakini machoni akapendeza, na yule maskini alipewa furaha, lakini kwa watu akachukiza. Tamaa ya mwenye kiu haijifichi, kwani macho yake husema. Ni kweli sio sote tunaoishi, wengine tunaishia kuhema. Nikiwa mbali kimawazo, nikasikia sauti ya bundi akilia juu ya paa. Nikapapasa kiberiti na kuwasha mshumaa. Nuru hafifu ikamulika chumba kizima. Nikamtazama mwanamke aliniteka mtima. Mwajuma ambaye jana alikuwa binti mrembo, hakupata usingizi akitaabishwa na homa kali. Huruma, kwani masomo aliweka kando, penzi kitovu cha uzembe, maisha aliyachezea kamali. Yale maneno ya uongo niliyompa jana, angejua kesho yake labda asingenikubali. Nikaumiza akili nini cha kufanya kama tiba za kikemikali na za asili zimeshindikana. Jasho jingi likinitoka, Mwajuma juu ya godoro la msela hakuacha kutetemeka. Nikawasha sigara na kuvuta pafu moja, nikaanza tafakari wakati Mwajuma akiweweseka. Tabu za maisha hazijanianza leo, papatu papatu ndio riziki iliyonilea. Kufanikiwa nilikuona tu kwenye video, kuamini ninaweza labda ndicho nilichokosea. Nikazikumbuka zile ndoto zilizonizidi akili, miongozo ya kidini iliyoniweka mbali na tamaa za kimwili. Nikayaamini yale maneno ya wahamasishaji kama majibu ya kila swali, nikayakariri kama mashairi, nayo yakaniongeza ujasiri. Kabla ya ugumu wa maisha kunifunza ukweli, kabla ya tabu za ulimwengu kunikomaza sura na kunifanya nionekane mkubwa kiumri. Kweli umaskini ni vazi lisilositiri shida, hata maarifa niliyochota chuo kikuu hayakuwa msaada. Sauti ya Mwajuma ikanitoa mawazoni, macho yake yakanijaza huzuni. Kwa shida akijitahidi kuzungumza, nami kwa haraka nikamsogelea jirani. Mwanamke nilimweka moyoni, sikuwahi kumpa chochote zaidi ya umaskini. Maumivu yake nisingeweza kumpokea, nilitamani kumwokoa ila sikujua nifanye nini. Hofu ya kumpoteza ikanizunguka akilini. Vipi kama dhiki zangu zikimwondoa duniani? Kwa mbali nikaliona tabasamu lake la usoni, akijaribu kuzungumza la moyoni. Tabasamu lake lilikuwa la huzuni kuliko yote niliyowahi kuyaona. Ni wazi alinionea huruma, lakini alipoteza tumaini la kupona. Kwa sauti iliyonijaza simanzi, nikamsikia Mwajuma akisema,
Asante sana kwa kunipenda.
Akili yangu haikuweza tulia hadi sauti ya bundi iliposikika tena. Hivi ni nani aliyesema mwanaume hawezi kulia? Nikijitahidi kumfuta machozi Mwajuma na kulizuia chozi lake kumtoka, sikuweza zuia roho yake kuondoka. Kumbukumbu za Mwajuma zikatawala akili yangu. Mwanamke alinifanya kwa watu nikathaminike. Binti mrembo mwenye kupenda matani alinisahulisha ugumu wa maisha na kufanya moyo wangu ucheke. Nikatamani kuyaona yale macho yake yaliyojawa na haya, nikijua hakuweza tena fumbua. Mvua kubwa ikashuka na kumeza sauti ya kilio changu, upepo mkali ukavuma na kuzima mwanga wa mshumaa. Katikati ya giza la usiku, safari ya penzi langu lilifika tamati, nikiwa nimeshikilia mwili wa Mwajuma.